Sio acha ujinga madam. Sasa hujui nini wewe, sitaki mambo yako wewe kuleta kiherehere hapa. Hujui na wewe ulimfukuza kwani hukuona njua?
Sijui, sikuangalia saa, nilimfukuza atoke aende. Nilikuwa nimekasirika.
Hukuangalia saa hata njua huku umeanza kuongea nini?
Kuongea upumbavu hapa.
Nani unaongelesha hivyo wewe?
Wewe angalia hapa.
Eh?
Wewe sisi sirika yako.
Hata mna aibu, mnaniharass nyinyi wanaume.
Nyamazi.
So hiyo tu kitu ndogo yenye Sheila amefanya sijui nini.
Ati kitu ndogo.
Hiyo ni kitu kidogo.
Uko sure ni kitu kidogo?
Hai. Kwani wewe ndo hujajifungua? Kwani Sheila ndo mtu wa kwanza kujifungua akiwa shule?
Unajua kuna apart from you, apart from teacher, wewe.
Sijakata.
Hizi ni nini? Toa tuone.
Hiyo, that's not your problem. Sitoi. Kitoo ni nini?
Unatembea hapa na dawa za kutufunika sisi tusipate mtoto, si ndio?
Whatever you'll say.
Ni nini iko hapa?
Ebu.
Okay, hi guys manze. Welcome to Kituo Smart KE TV. Sitaki kuongea sana, Mama Sheila ako hapa na wanataka wakutane na Patty. Kuna wamesema kuna mambo yenye wao wenyewe wanafaa kuongea na wakiongea vizuri Sheila atapatikana na mtoto atapatikana. Hivyo ndo wamesema wakiongea vizuri Sheila anapatikana, mtoto anapatikana. So sijajua ni siri gani iko hapa katikati. Leo ndo tunaenda kufichuliwa siri. Siri kubwa sana, tunaenda kufichuliwa siri yake Baba Sheila na Mama Sheila, ndo tuone mambo itakuwa namna gani. Reason being Mama Sheila anafika. Bruno, leo sitaki vita. Leo nataka muongee kama watu, kama watu mko na akili.
Unaona leo kama nakaa kupigana kweli.
Leo sitaki vita. Ongelesha huyo mama kwa heshima, juu ulikuwa ukikula kwake ugali, unakula kwake ugali na tena unakula mtoto wake. Unaona?
Na anaongezea na maji ya kunywa.
Na anaongeza na maji ya kunywa tena anapeleka mtoto wake kwa manduma.
Sasa hizo zimetokea wapi?
Sasa mimi nataka ufikirie hizo vitu ndo usiongeleshe huyo mama vibaya. Fikiria hizo points ndo usimuongeleshe vibaya.
Huyu madhata mimi sasa sina ubana eh.
Najua nimemwona akisema anaingia ndo nikaanza kurekodi.
Unless aanze tu mambo mbaya. Juu niliona akona pressure ingi.
Mama Sheila jam. Nilikwambia hata watu wasema aje, mimi na wewe tunapendana. Nikikuita una show up. Hatutaki ku waste time. The guy is here, mnaweza anza kumuongeleshana, muulizanane kama mtatupea Sheila na mtoto leo. Si tuachane na hii kesi, niende kwa street nitafute mambo mengine. Sawa? Niachane na hii mambo yenu. Karibu.
Sasa Patty, uko aje?
Poa sana. Niko fine.
Leo uko na vurugu ama umetulia?
Mimi sina maneno, kutulia tu.
Na last time ulivuruga kuvuruga. Kwa nini?
Sikuvuruga hadi wewe uliona venye kulikuwa kunaendelea juu.
Unaendelea nini? At the end of the day mtoto akakutana si wako. Eh?
Sijakataa, nilikubali yote nikaondokea.
Aha, alafu sasa hiyo damage ulifanya, ile heshima tumeishi kupeana na wewe kwangu.
Yeah.
Ulikuwa unaishi ukuja kwangu na kupea heshima, kumbe unakaa tu hivyo.
Enyewe Mama Sheila sijakataa, but hiyo muda wote tumekaa, nishaikosea heshima kweli?
Eh. Hujawahi hata hiyo siku nilishangaa.
Sijawahi. Nishai tu fika mahali hata nikaongea labda neno ambalo linakuhusu ama neno chafu mbele yako, nishawahi.
Hujawahi. Na mbona ufanye hiyo yote?
Ah, nilikuwa nakuja kwako natulia. But you know venye niliingia,
Eh.
unaelewa pia hasira zenye nilikuwa nazo na mambo ili happen.
Sasa nikuulize.
By the way, mambo ili happen. Nimesikia Sheila nataka kutupa mtoto. Nimekuja sijui mtoto penye yako, nimekuja tu kuongelesha vizuri, nimekuja wewe umeanza na hasira zako, unaongea ni kama unataka kunigonga tena pia. So kaenda hivyo venye ilienda ikabidi.
Ukaenda ukaona the only way ni kugonga mtu.
But wewe ndio ulianza na kunislap.
Sasa nikichukulia hatua, unajua kuna evidence, kuchukulia hatua, nikikushtaki utafanya nini? Do you know ni mbaya sana kuharass mtu?
Hiyo na happen.
Kwanza mwanamke, do you know that?
Sijakataa. Sasa ukinishtaki na pia uliniharass.
Mimi ni kuharass kivipi? How?
Sawa, anza shughuli.
Nilikugonga?
Ah, kama unataka kunishtaki anza shughuli.
Itabidi. Juu sasa Patty, ili mbona ifike hapo surely?
Yeah, haina maneno.
Mbona ifike hapo?
Lakini si ulielewa kenye kili happen.
Aya, na Sheila mlianzania wapi?
Bidhaa Mashila. Nilikuwa najaribu kueleza hiyo siku but niliona ulikuwa na hasira zingine, uko na hasira niko na hasira. So hakuna vile tungeelewana.
Aha, niambie.
So Sheila tulianza naye akiwa form 2.
Form 2, okay.
Yeah. So nilikuwa nakuja kwako, nilikuwa nacheza chini ya maji.
Aya, sasa kitu ilinishangaza ni ati ulikuwa unajua wako pamoja na teacher. Na huku hata hukusema.
Ticha mtu, by the way, hata Sheila sikuwa najua tu ana date, but nilikuwa najua ticha anataka Sheila. Nilikuwa najua anamcrushia. But hiyo nayo sikuwa, oh, anyway, hiyo kitu nilikuwa na sense.
Hukujua amelala na yeye.
Nilikuwa najaribu kufikiria kitu kama hiyo but sikuwa sure.
Sasa nikuulize nani Patty. Hii drama yote unajua ingefanyika kama ungetumia protection. Siseme sitaki kutetea mtoto wangu, lakini do you know hii drama yote na ile heshima yenye tumepeana?
So unajua vitu zingine, tena unaanza kuongelea mbele ya kamera hizo. Okay, ni sawa. But sasa unajua Hakuna anyway, sikia kitaja protection.
It's not a laughing matter. I'm not laughing with you, by the way. I'm very calm today.
Ni sawa, naelewa.
Leo I'm in a good mood.
Anyway, unajua tumedate na Shilar kwa muda mrefu. So haingekuwa ati hiyo muda wote kwezi Shilar ilikuwa anakuja kwako na au by the way uko unajua Shilar alikuwa anakuja kwangu karibu kila siku.
Alikuwa anakuja kwako?
Karibu kila siku.
Na ni saa ngapi juu huyu mtoto alikuwa anatoka asubuhi? Anarudi ile masaa tu anafaa atokee shule.
By the way, wacha sasa nikupe story. Ukitaka kujua vizuri, Shilar alikuwa anatoka akienda shule saa 9.
Anatoka shule saa 9?
Akienda shule, kusema ukweli alikuwa anatoka kwako saa 9 akienda shule. Nadanga ukweli ama uongo?
Ah, mimi siwezi jua juu saa zingine sikuwa kwa nyumba.
Okay. Sasa hiyo saa 9 alikuwa anatangulia, imagine anaingia kwangu naenda shule.
Serious. Na yuko too proud saying that.
Saa 9 asubuhi.
For real.
Sasa ni hivyo.
Mtoto wangu, hebu sikia.
Angepata time nyingine.
Imagine uko proudly saying that. Yaani ulikuwa kinyume nyume.
Sasa si umetaka ukweli.
Eh?
Alikuwa anaingia kwangu.
Aya, sasa na venye kuna mahali ulini threat ukasema nitaona mimi na Shilar. Unajua hiyo reason nimefanya nikachukua mtoto huu mdogo. Unajua hivyo?
Mtoto mdogo saizi ako wapi?
Mimi ndio najua penye yako.
Okay.
Huyo siwezi kuambia cause venye ile matamshi uliongea ilifanya nikaogopa.
Ni sawa, jota niliondokea. But mimi kuongea yote, venye pia venye ulikuwa unabonga, venye ulikuwa unanijibu matusi zenye mlinipea na Shilar, sijui na
Uliondokea? You can imagine hii pressure inapitia. Unaona venye wewe unaona, hebu imagine venye mimi nasikia.
Ngoja nilisikia ingine. Ati mimi sikai baby daddy, nakaa baby father. Ni kali. So hizo matusi zenye mlinipea zote ati sikai hata kukaa na mtu, nakaa tu venye nakaa tu kiumbe fulani. So hiyo pressure yote.
Yeah,
but kusema ukweli mimi sijui penye Shilar yako. Labda wewe ndo unajua na kitu.
Mimi nataka uniambie hiyo matamshi. Unajua naweza kushtaki juu ya mambo mbili, kuniharass na pia kunithreaten. And na me I took it serious, by the way. Huwezi jua precautions za nimechukua.
Na hivyo
You never know.
Sijakataa. Sijakataa.
You never know. Mimi hata leo sikuwa nafuata nipatane na wewe. Ni kitoa hapa na nijaribu kuniconvince niongee na wewe.
Okay. Ni sawa. Unajua penyewe matamshi yana nguvu, but kusema ukweli.
Yes, and you can't delete them. Already na run kwa mind yangu.
Wewe hujaiona, hata nimwambia kitu sasa, hujaiona mtu anasema nitakuwa. Kesho yake unapata mtu amededi. Na imagine hajashughulikia.
Nani suspect wa kwanza ni nani?
Ni yeye, but kusema ukweli unaweza pata hata hajafanya kitu kama hiyo. So mi kesi kama hiyo naondokea, by the way, sijui penye Shilar yako.
Aya, kama saa hii sasa niseme watu wanasema mimi ni don't care kama mzazi. Sasa nikuulize, hakuna whereabouts za Shilar?
Hiyo naye ni ukweli. Hiyo naye ni ukweli. Wewe ndo ungekuwa mtu wa kwanza kuweka Shilar karibu, ndo ungekubali hata Shilar aondokee. Sasa wewe kama mama yake, imagine wewe ni mama yake mzazi.
Unajua
Even if okay, hata kama wewe si mama yake.
Ah, usiniulize hiyo swali. Leo, mimi kuna maswali nafaa nijibu leo, sifai kukuambia wewe.
Okay, ni sawa, lakini mnajua kama wewe ndo mama yake. Imagine wewe ndo mama yake mzazi, even if amekuletea mjukuu mapema before hata hajamaliza shule. Na hizo mambo zote ambazo zimeondokea, ufai kumthreaten hivyo hadi umfukuze hadi kwako juu ya kitu ndogo kama hiyo.
Unaona the same way venye ulisema ni hasira ilifanya ufanye venye ulifanya.
Hakuna.
The same way mimi nilikuwa hivyo.
Kumbuka, kumbuka huyu ni dem. Huyu ni dem yangu, huyu ni mtoto wako. Saa hizi kusema kweli, saa hizi hata nikifanyia mama yangu nini, nimkosee nini? Nikuje tu nikuwe mbaya aje? Haiwezi nifukuza.
Naitwa huko.
Oh, nisonge. Haiwezi nifukuza. Kusema ukweli. So hiyo tu kitu ndogo yenye Shilar amefanya sijui nini.
Ati kitu ndogo?
Hiyo ni kitu kidogo.
Uko sure ni kitu kidogo?
Ai. Kwani wewe ndo hujajifungua?
Unajua kuna
Kwani Shilar ndo mtu wa kwanza kujifungua akiwa shule?
Unajua kuna apart from you, apart from teacher, wewe, kuna Victor.
Sijakataa, sijakataa. Hizo zote najua. Na tabia za Shilar zote nazijua. Shilar najua venye ana behave. Shilar najua
Na at the end of the day bado mkakuwa na yeye.
Bado tukakuwa naye.
Sasa nani mjinga hapa?
Najua inakuanga ni kuvumilia. Mjinga.
Sasa nani mjinga hapa surely?
Mimi sioni mjinga.
Eh?
Sioni mtu akiwa mjinga. Juu by the way, Shilar najua akili zake zote, Shilar venye ana behave. Kusema ukweli mimi najua penye Shilar ako. Wallahi mbele ya Mungu niko sure Shilar ako safe.
Uko sure? Unaweza tupeleka?
Niko sure. Sasa tunajua penye ako.
Ama unajaribu kuassume?
Mimi najua juu najua akili za Shilar by the way. Shilar haiwezi kosa kuwa safe. Juu Shilar venye hata tukiwa na yeye, Shilar machali wenye alikuwa nao.
Alikuwa na machali wengi.
Ai.
So kuna possibility pia huyu mtoto anaweza kosa kuwa wako na wa teacher.
Sijui, lakini mimi kitu niko sure.
Yaani tuseme tu possibility.
Mimi niko sure mtoto. Okay, mlikataa ni wangu, mlikataa si wangu, but mimi niko sure mtoto ni wangu.
Kuna siku mtakuja kugundua na itakuwa too late, na mimi already nitakuwa nimeondokea kusema ukweli. Na already nishaondokea story.
Sasa mbona umeondokea?
Nishaondokea story.
Na hakuna ati ni DNA imeprove kila kitu hapa. Unajua unafaa pia ujinini pia wewe mwanaume.
Itakuja kuprove. Mimi story Unaona leo even if hata kitu ataniita, sijui atanibembeleza aje ndio nirudi, but sidhani.
Lakini nikuulize, mbona yes kuna hizo feelings za uzazi, but mbona huku garamika? Eh? Unajua mtoto venye nimestruggle na you can imagine I had two babies. Sasa tuseme venye amekuja na yeye, sasa hebu ona venye unaona kazi nilikuwa nayo.
Nakubali, but nadhani si nilikuwa nakuelezea kila kitu hiyo last day nilikuwa tunagombana. Nilikuelezea kila kitu kiupole. But ulikuja ukakuwa mkali.
Nani alikuwa mkali?
So wewe, so hata huko unataka kunisikiza.
Wewe ndio ulikuja hapa na mapressure hapa.
Okay, kila mtu alikuwa na pressure.
But you were not supposed to beat a lady, surely. Uliona uliekelea Shilar kofi wewe? Uliona?
Si hadi nyinyi mlinipiga wote.
Hapana, uongo. Hakuna wewe una imagine hebu hizi maso zako na sisi, hebu compare na sisi.
Sasa nini niko hapa? Si nyinyi wote mlinipiga.
Hakuna, wacha kujitetea nani, usijitetee Patty. Alafu pia kuna ile kitu inaniboni ati ile heshima yote. Mimi nilikuwa na right ya kukuharass cause pia wewe ulinikosea. Unajua ulinikosea?
Hiyo naye nakubali.
Unajua ulinikosea? Ile heshima yote nimekupea hadi na kuacha kwangu. Sikuwa nawacha na Shilar kwangu na hadi naenda. Ati nimemwacha kwa mikono safe, kumbe na wewe unanitawala kinyume nyuma, kinyuma nyuma. Kwa nini? Eh, why do that?
There's no hakuna venye ningekwambia ukweli.
Mbona ulifanya hivyo? And sikatai kuna zile feelings za mwanaume, but ile heshima mimi kama mama ya Shilar surely. Useme hii nyumba ni ya mama Shilar, sifai kufanya vitu zingine.
No, hakuna kitu mimi nishaifanyia kwa nyumba yako. Niko na kwangu.
Hata si shida si hata kufanyia kwa nyumba. Hapa tunaongea kuhusu Shilar. Why do that? Mbona ufanye hivyo? Patty?
Na Shilar mwenyewe hajawahi kwambia.
Akuniambia hajai niambia huyu Shilar anakuanga hapa muongo. Uliona mambo zinatokea saa hii?
Eh, ndo nimekwambia akili ya Shilar ni kubwa. So sasa wewe hadi kama mzazi niko sure ulikuwa tuna sense kitu kama hiyo.
Ah, no, si kwa hii sense. Aki hata ninashangaa, yani hadi najiuliza maswali, kwani nilifail wapi? Unajua hivyo?
So paka saizi.
Alafu pia mimi sikuwa na experience ya wanaume, mimi sijui kuhandle wanaume. I don't know. So I don't know when a man wants me, sijuangi.
Uko sure?
Yes, mi sijui.
Eh?
I wasn't taught. Unaona I became a mother nikiwa mdogo sana. Mi najua mwanaume akinichekesha ni hivyo.
The same same way.
Unaona, sasa sijui, I don't know the tactics that is used.
Sasa nikuulize, ukiwa tu kwa upanga pia utakufa kwa upanga.
Eh?
The same same way. Ulipata mtoto ukiwa mchanga, the same same way mtoto wako ampata mtoto akiwa mchanga.
Lakini mi sikujichanganya. Mimi najua baba ya Shilar ni nani. Yeye ajui mtoto wake ni nani. Ndio kuna difference. Mimi najua baba mtoto wangu.
Embwelo ndamuso kunyalo kwa nyina.
Hmm?
Ndio hiyo sasa. So si unaona by the way alifuata tabia zako. So hata sioni
Sijui kwa nini mnasema wewe ushaiona mwanaume kwangu?
Sijakujua
Lini ama lini? Ushawahi ona?
Okay, sijaona.
Ama ukasense Mama Shilar ama ukaona nikiongea na simu huko nje nikiongea na mwanaume?
Sijaona, lakini hata sioni mbona blame Shilar hapa mwenyewe.
Me, I'm not blaming Shilar.
Usha already ungemfukuza.
Mimi ni action zake ndio analipia.
By the way, unajua nini? Even if hata saizi Shilar sina haja na yeye, sijui ako wapi na sijui nini, lakini kitu inauma by the way na inauma watu wengi. Ungefukuza Shilar. Imagine Shilar ni mtoto wako.
Sasa saa hii kwenye yako si yako sawa? Ni assume ako sawa.
Niko sure, niko sure ako safe.
Eh, alafu
Juu Shilar tabia zake zote namjua. Shilar machali wenye alikuwa nao. Guy, imagine Mama Shilar, imagine Shilar alinicheat na beshte yangu. Mwenye nilikuwa nimemweka. Shilar alikuja kwangu akanikosa, akapata beshte yangu ambaye ni Jonde. Kenye Shilar alinifanyia.
Na mbona hukuwahi niambia? Why, hukupata hata mbona huku nini?
Sasa imekuja too late after hizi mambo zimekuja kutokea. So hakuna venye ningekueleza juu imekuwa too late after tumeanza kukosana nini whatever, juu after hapo ndo nikaanza kusikia Shilar anataka kutupa mtoto.
Kai, lakini hapo mi sina ubaya na wewe Patty, lakini itikia tu ulinikosea.
So nakubali mimi nilikosea.
Utaomba msamaha ama?
Eh, by the way, kwa hiyo naomba unisamee. Lakini nakuomba kitu moja, even if sitarudi pamoja na Shilar, hamtanipea mtoto, lakini tafuta Shilar uongee naye, umrudishe kwako. Shilar ni mtoto wako.
Sikatai ni mtoto wangu, lakini acha tuongee baadaye utajua ukweli pia wewe.
Hakuna, si ati baadaye, wacha kuweka mtoto ni kama si mtoto wako. Wewe mwenyewe sasa hapo umesema ulikuja kuwa mama ukiwa mchanga. The same same way mtoto wako amekuja kuwa mama akiwa mchanga. Sasa mbona ifike mahali?
Lakini unajua alikuwa na msaidizi.
Sijakataa.
Alikuwa na msaidizi, I was there. Mimi sikuwa na mtu wowote.
Mi sikuwa mna mtu wote.
So unamaanisha mimi ndo sikuwa nasaidia mama, unamaanisha nini?
Ah, hata hukusaidia, hakuna mtu mwenye alinisaidia. Kwanza hiyo ndo inauma zaidi. Una imagine, alafu saa zenye hiki kitu yote mi hata imagine sijui unajua, nani iko secretive sana.
Kwani ticha kwa anasaidia?
Uliona conversation yao? Ilifika mahali akakwama. Nauliza hizo pesa zote zenye tisha alikuwa anampea, mbona huyu Shila hakuwa anabaia hata huyu mtoto nguo? Hata Pampers.
Inakuanga hivyo. Hiyo ndo life. Na story na teacher inaendelea aje?
Mimi ticha mi kutoka ashikwe mimi sijui story yake ilienda aje.
Na kwani wewe na wewe mwenyewe na teacher, kwani bado mlikuwa mna date?
No, aya kitu iko huyu pasi ali kuna venye si, we sikatai hapo, sikatai juu message zilionekana.
Ngoja. Wewe na teacher mlikuwa mna date?
No, we weren't dating. Mimi pangu we weren't. Na hiyo I will say that till the end.
Sure.
But kuna venye si nikwambia mimi sijui nikikatiwa. So nilikuwa naona tu genuine messages zikiingia. Unaona?
Eh, kula kuku na kifaranga.
Unaona, I think hata ni revenge na mtoto wangu.
Walai.
Yes, mimi naweza I won't swear but there was nothing. Come on you guys, hata nyinyi mnafaa muangalie. Mnafaa muangalie pia mtu mwenye mnaniambia.
Na Shila akiondoka, alikwambia anaondoka.
Pia zangalia.
Aliondoka akiwa kwako ama aliondoka akiwa wapi?
Alitoka akiwa kwa Sara. Sara ndiye alikuja kusema Shila yuko. Mimi sikujua.
But you know Mama Shila, mimi nakublame sana.
Wewe ni blame tu, ina shida. I have reasons. Mimi sina shida. I have reasons pia mimi. I know sasa inaonekana mbaya na tukano naoneshwa hivi, but the end of the day
Wewe na Kitoo mnafaa muwekwe ndani.
ati mimi na Kitoo, ati Kitoo tunafaa tuwekwe ndani na wewe.
Wewe na Kitoo.
Achana huyu.
Wewe na Kitoo. Kusema ukweli, Kitoo, wewe na wewe madhe.
Wewe achana huyu.
Wewe na wewe madhe mnafaa muwekwe ndani.
Ehe. Achana.
Ati Kitoo tunafaa tuwekwe ndani na wewe.
Mnafaa muwekwe ndani.
Ah, tutakia aje?
Yeye ndiye afaa awekwe ndani kwa sababu wewe ndio ulithreat.
Eh.
Sasa
Ulithreaten na ulionekana.
ama tukuitie polisi hapa sasa.
Hiyo story nimeondokea.
Eh.
Hiyo story yote mimi niliondokea.
Unaondokea juu unaona venye kunaenda kitakuramba. That's why unataka kunawa mkono.
Huyu kijana nasikia alikuwa anakula kwako
Imagine, hata si siku moja, siku mob, hata holidays walikuwa nashinda na Shila na aka katoto kadogo, nilikuwa nawaacha eh.
mingi. Ulikuwa unamlea aje? Kwa hiyo kumbe unawaacha wa
No, like wacha nikwambie kama mzazi, unaona penye mtoto wako ana feel comfort anapata mtu wa kushare na yeye. Mimi imagine huu nilikuwa na assume ni ule tu mtoto, unaona mtoto wa kawaida.
Kumbe tena unaacha bibi na bwana kwa nyumba.
Imagine. Hata ndo nilishtuka.
Sasa hizo story zote zinatokea wapi? Tumekuja kusolve vitu zingine mtu wangu.
Imagine Patty, aki hata nilikuwa namjua Omosh. Kwanza nilikuwa namuitanga Omosh.
Sasa nyinyi mmemaliza aje? Nataka mniambie.
Hadi alikuwa ananichotea maji.
Nataka mniambie venye mmemaliza sasa.
Hmm?
Mimi kitu
Conclusion yenu ni gani?
Mi kwanza nataka kusikia part yake sana cause ai,
sasa mimi hapa, mimi makosa yangu iko wapi? Zumi hapa ni mimi mimi hiyo already nimeomba msamaha.
kupigana, kuthreaten, unanithreaten. Sasa juu ya sasa hata ume sasa juu ya hiyo story juu sasa sasa nimesikia ni roho yangu umefanya roho yangu iko na amani sasa, ndawaletea mtoto.
Sijakata hadi nyinyi mlinigonga, hadi nyinyi mlinibomoa makofi walai.
Kama uko na haja na yeye unaweza kuja kumuona. Mi ndio najua kwenye yuko.
Kwangu kwa mimi siwezi kuja kuona mtoto. Niliondokea story.
Unajua unafanya mtoto akweze watu. Huyu mtoto haya, mimi sijai kuona.
Mimi niliondokea story. Sumisha, unajua you know.
Ah, si Shila, mi pa Shila sijui whereabouts zake.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie ukweli. Mtakuja kujua mtoto ni wangu. Itakuwa too late. Already mimi nishaondokea. Na wallahi nakwambia mtoto ni wangu. Mtoto si wa teacher.
Na sasa na akitana utuko wako utachipi na bado you just walk away.
Mimi nishaondokea na nishaondokea hivyo.
Sasa unaenda hivyo.
Hivyo nishaondokea hivyo.
Haya, the reason number 3. Okay, continue. Mbona lakini wewe kaa tu ukijua mimi sina ubaya na wewe. But hiyo yenye ulifanya by the way ulinikosea sana. Kwanza nilikuwa nimejaa mile mbaya.
Sasa mmekuja kusameana kwa kamera yangu ama mnataka tupate solution venye Shila anapatikana?
Sasa unataka tupigane kwa kamera yako?
Mimi niliwaambia Shila msinipatie hiyo kazi.
Hapa sijasema mpigane. Mimi nataka kujua venye Shila anapatikana na mtoto, nyinyi mnakuja hapa mnaanza kupembelezana hapa.
Kitoo, Shila kupatikana ni mama yake.
Mna
Niko sure hizi vitu sio unaweka una post.
huwa na post.
Haya. Niko sure Shila na watch penye yako. Nimekwambia Shila ko safe. Huyu kitu iko hapo, si hata najua penye Shila yako, najua akili za Shila zote.
You see?
Kitu iko hapo ni huyu mother aongee vizuri, aombe hata anafaa aombe Shila msamaha. Shila arudi.
Mimi niombe Shila msamaha.
Aongee vizuri. Ule ni mtoto wake bro.
Mimi na yeye nani anafaa ombe msamaha? Nani alikosea mwingine?
Buda, ule ni mtoto wake.
Kwanza wewe na yeye.
Huyu sikize.
Hebu msiamshe hasira zangu sahi please.
Sikiza, unajua madha ameanza kuongea tena kama nataka kuanza vita. Huyu madha hapa saizi ameniambia alikuja kuwa mama akiwa mtoto wake, akiwa mtoto mdogo. The same same way mtoto wake amekuja kuwa mama akiwa mtoto mdogo. Ikiwa haja fukuze mtoto wake juu ya mtoto. Even if hata kama anapenda wanaume wengi, hiyo tu kitu kidogo hiyo, ni mtoto wake bro. Ni hapa aongee tu vizuri, Akiongea vizuri ni kuonyesha mtoto wake ataona, atakuwa atajileta. Hiyo naweza kudanganya. Shila penye yako, akili ya Shila naijua, ako safe, atajileta.
Atajileta.
Achani kung'ang'ana hapa, sijui mnatafuta madisi,
Sawa.
Umesanitize simu yake?
watafanya nini?
Ya, nimesanitize.
Hakuna venye conversation yote na Shila.
Hakuna iko. Sasa the thing I'm going to use, simu ya Shila tuko nayo. Tuwe tutumie hiyo simu kupata location yetu. Wale watu waliongea na wao wa mwisho. Ya zile call zenye aliongea nazo zitatupea penye Shila.
Kwani Shila ni mtoto?
Mimi naenda kutumia hiyo trick.
Hata ndio nashangaa.
Shila ni mtoto.
19 years ako na ID Kito, mnashinda mkitupea pressure hivi surely.
Na mimi ndawapea pressure.
Lakini wanafaa kupea pressure juu wewe hata.
Mimi sasa nitamtoa wapi?
Unaona mama Shila?
Already nishamfukuza.
Sikia venye anaongea.
Ashaenda.
Huyo alivaa makofi sasa. Ni kitu kinaniboa, already nishamfukuza. Wewe, wani wewe ulifukuzwa?
Ai,
Lakini mama Shila, mbona behave hivyo?
utajua kwa nini na behave hivyo. Nyinyi mnaona tu nikiwa mbaya. Nyinyi mnaona, hebu mzae wenyu, hebu ulia makuwa mkubwa akuletee hii ujinga usikie wewe nasikia.
Ulifukuzwa, ulifukuzwa wewe.
Usitake kujua wewe.
Sasa mtoto ni wa huyu ama ni wa teacher?
We, hiyo story sidai.
Amesema ni wake.
Tuachane na hiyo story kwanza. Story na mtoto, wamesema ati amekubali kutoa mtoto, awatolee nyinyi muone.
Mimi msiniulize hata mnaniuliza mtoto ni kama mamake.
Na muende mpime DNA mjue.
So tunaenda kupima DNA lini?
Story na mtoto nyinyi mimi mniweke kando kwa saa hii.
Kwani mimi nafaa nikuwe hapo?
Sidai.
Unafaa nikuwe kwa DNA mimi?
Hii mambo ni mengi.
Unasikia yeye na mwenyewe anasema nani Shila alikuwa na wanaume wengi.
Hivyo venye wacha sasa niongee. Hivyo venye nilikuwa nimebonga ati sijui mtoto akienda missing, mimi sitaguza mtoto na sitaguza Shila.
Mimi hata sitaki.
Tafadhali niliondokea kila kitu.
Uliondokea kila kitu.
Hata sitaki.
Niliondokea kila kitu.
So tufanye aje? Okay, uko ready kutuonyesha mtoto?
Mimi mtoto niko na yeye na hakuna mahali anaenda.
Hizi ni nini umeficha kwa mfuko?
Ah ah, wewe hebu achana mimi.
Hebu tuone nini.
Wewe una permission ya kunishikashika Kito. Wewe ni Kito, wewe si bwanangu.
Sijakushika shika. Najaribu kuangalia ni nini umeficha hapa.
Kuna difference. Ah, wacha hiyo isikuwe shida yako. Huku mnakuja kuja hapa, nitajuaje mna plant vitu kwa nguo zangu ze mnashinda hapa mkiexpose hapa?
Ah, hizi ni nini? Toa tuone.
Hiyo that's not your problem. Sitoi. Kito ni nini?
Unatembea hapa na dawa za kutufunika sisi tusipate mtoto, si ndio?
Whatever you'll say.
Ni nini iko hapa?
Ebu toa hizi mikono zako wewe. Ebu usianze saa hii Kito, tuheshimiane. Sawa? Tuheshimiane. Hivyo tu.
Sasa kitu mumemaliza aje?
So haya, maliza nini nyinyi uniachie huyu. Huyu tunaenda na yeye mahali.
Huyu tushamalizana, nataka kuenda. Amesema yeye anaja na mtoto na mtoto mimi sipeani. Mtoto ni wangu.
Sawa bro, hauna haja na mtoto, tupatane basi.
Sasa.
So mimi nimesema si, mlifaa muongeleshane, msameane,
Umemaliza shughuli.
Ah, mimi tuna
muongeleshane.
Mimi sina ubaya na huyu madhe.
shida, hatuna ubaya sisi tushamalizana.
Huyu madhe sina ubaya.
Na wewe si ulisema yeye ndiye anajua penye mtoto ako.
Amesema ajui.
Lakini mimi kitu naweza kuomba tafadhali. Ongea vizuri kuhusu mtoto wako arudi. Ule ni mtoto wako.
Sijui kwa nini unaongelea hiyo story na tumemalizana.
Utakuja
Wewe umewajua miaka ngapi?
Huyu madhe nadhani ni miaka kwa sababu tulikuwa tunakaa karibu na wao.
Eh.
Nadhani ni muda mrefu, miaka kama 3 hivi.
3 4 hivi 3.
Yeah.
Kama nimeongeza 3.
Akiwa nani, akiwa form 2.
Shila Shila mlijuana wapi?
Akipata ball bado alikuwa hapo. Ni hata imezidi 4.
Shila. Shila tulikuwa tunasoma shule moja, nikaondokea. Mimi nilikuwa mbele yake.
Uka transfer shule ama ukatoka shule?
Nikamaliza shule akabaki huko.
Na si mlisema hamkuwa shule moja. Si mimi niliuliza kama mlikuwa
Shila tulikuwa shule moja.
Huyu jamaa na anasmile, hebu mchunguze.
Clear.
Si mlisema hamkuwa shule moja.
Buda, si wacha mimi ndo nabonga.
Haya, bonga, bonga basi.
Yeah. So Shila tulikuwa shule moja. Mimi nilikuwa mbele yake nikaondokea. Sasa mama Shila unacheka na mimi nilikuwa nasoma na Shila.
Mimi nachekelea Kito hadi anaangusha mbele ya kamera.
Fanya aje? Aya, ende ulizie Shila mwenyewe. Lakini kitu mjue sisi tulikuwa tuna date na Shila.
Ni sawa basi, asante.
Yeah.
But kesi ikiwa mingi tunakukuja. Pia mimi nimekuthreaten.
Unaona you have made my day.
Pia mimi
Lakini uko sawa?
Niko sawa.
Mimi tunakuomba ongea na Shila arudi.
You've ranked Nitajaribu.
Pia mimi nimekuthreaten. Mambo yakizidi magumu tunakukujia penye huko.
Mambo ikizidi huyo madhai kwenda ndani. Sasa
Tunakukujia.
Sasa ona, umeanza tena kuharibu. Umeniacha in a good mood. Sasa umeanza kuniharibu tena.
ikizidi uwekwe ndani, wewe huwezi ufanye hiyo mtoto wako aende hivyo.
Na akipatikana apatikane alikuwa mahali penye hata nini.
Amekuachia mtoto mdogo. Kwanza ameacha mtoto mwenye ameacha ni mdogo. Anafaa kuwa na leo na mama yake. Wewe sio mama yake, wewe ni mshoshi.
Hey, I'm happy for that name.
Okay, sawa basi nani?
Napenda kuitwa hivyo.
Sawa. We, tunapata acha mtoto sasa.
Mtoto mgani?
Unajua huyo akienda mimi nakeuka kwa mimi sitaki tupembelezane na wewe.
Ndawalete mtoto mtaona, but msinifuate fuate hivyo vile mnanifuata fuata Kito. At my own terms. Are we good?
Sawa.
Ni sawa?
So umesema mgeni anaingia any time from now.
Mtoto mumpate at my own terms. Eh, mgeni anaja, anakuja.
Kuna mgeni tunaletewa na sijajua ni mgeni mgani. Sote tungojee mgeni tuone. Hata leo nimeng'ara, tumengoja mgeni. Mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.